Hujambo na karibu katika dawati la habari kuu la Daily News Digital. Leo Aprili 21, 2026, tuliokuandalia ni pamoja na ripoti ya tume ya uchunguzi kukata kiu ya Watanzania wiki hii. Rais Samia Suluhu Hassan jikoni leo agiza thamani ya baba na mama lishe itambuliwe. Na huko mjengoni Dodoma, Spika Musa Zungu amuonya mbunge wa ACT Wazalendo Ado Shaibu. Nasema karibu. Mwenyekiti wa tume ya uchunguzi wa matukio ya Oktoba 29, jaji mstaafu Othman Chande amesema ripoti ya tume hiyo iko tayari kuwasilishwa kwa Rais Samia Suluhu Hassan. Tume hiyo imefika wilaya 21 na mikoa 11 na kusikiliza mashahidi 1323.
Tume karibuni itafikia tamati ya kazi zake kwa kuwasilisha rasmi taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais ambaye ndio mamlaka ya uteuzi siku ya Alhamis tarehe 23 ndio tutawasilisha taarifa ya tume. Kwa hiyo tumeona tuchukue fursa hii kwanza kusema hilo, lakini la pili pia tuwaeleze wananchi ukubwa wa kazi na ushirikiano mkubwa ambao tume imepata katika kutekeleza majukumu yake. Tume kama hizi za uchunguzi kazi yake kubwa ni kutafuta ushahidi na inajikita kwenye ushahidi.
Rais Samia Suluhu Hassan leo ametaka jamii kutambua na kuthamini hadhi pamoja na mchango wa baba na mama lishe nchini, akisisitiza wapewe heshima wanayostahili na kulindwa dhidi ya dhihaka na majina yasiyofaa. Amesema hayo leo Aprili 21 wakati akifungua kongamano la kitaifa la baba na mama lishe chini ya mwavuli wa Umoja wa Mama Lishe na Baba Lishe Tanzania UMALITA linalotambuliwa na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum.
Mmesema wenyewe hapa, mnalisha wafanyakazi, wanafunzi, wasafiri na wananchi kwa ujumla, na kwa kufanya hivyo mnawezesha kutekelezeka vyema kwa shughuli nyingine za kiuchumi na huduma za kila siku, kwa sababu wanasema chakula ni afya. Na ukweli kwamba mnaitwa mamalishe ina maana chakula chenu kinazingatia kanuni zote za lishe, na wanaokula kwenu mnawapa nguvu ya kuweza kufanya kazi za ujenzi wa taifa. Hongereni na tunawashukuru sana. Ndugu viongozi na Watanzania wenzangu, mtakubaliana nami kwamba shughuli za mama lishe na baba lishe zinastahili kutambuliwa na kuheshimiwa kwa hadhi inayolingana na mchango wao katika maisha yetu ya kila siku. Yale yaliyosemwa hapa ya kunyanyaswa, ya kusumbuliwa na hayapaswi kufanywa kwa kundi hili. Ni kundi linalotupa uhai unaotufanya tuendelee na maisha yetu ya kila siku. Wao ni sehemu ya mfumo unaobeba uhai, afya na ustawi wa wananchi. Kwa hiyo tunawaheshimu na serikali itasimamia heshima yenu. Nakubaliana nanyi kubadilisha jina kutoka mama ntilie baba ntilie kwenda mama lishe na baba lishe, kwa sababu hicho ndicho mnachokifanya. Nakubaliana nami, na hilo sasa ndio jina rasmi la sekta hii ya kazi za kiuchumi ndani ya nchi yetu.
Spika wa Bunge Musa Azzan Zungu amemwonya mbunge wa Tunduru Kaskazini kupitia chama cha ACT Wazalendo Ado Shaibu kwa kukiuka kanuni za bunge kwa kuendelea kuzungumza baada ya kuamriwa kusitisha mchango wake kutokana na muda kuisha, hatua iliyosababisha kuzimiwa kipaza sauti.
Waheshimiwa Wabunge, kiti kina mamlaka ya kuhakikisha utaratibu wa uendeshaji bora shughuli za Bunge unazingatiwa wakati wa mjadala. Vile vile, kanuni zimeweka masharti kwamba uamuzi wa Spika kuhusu utaratibu ni wa mwisho. Haya yamefafanuliwa chini ya kanuni ya 85(1) ya kanuni za Bunge ya mwaka 2025.
Mheshimiwa Bunge, sote tunapaswa kuzingatia masharti ya kikanuni kuhusu muda wa kuzungumza bungeni na vile vile kutii maelekezo ya kiti kila yanapotolewa. Sasa kwa kuwa Mheshimiwa Ado wakati alipokuwa anachangia hakuzingatia hayo kwa kuendelea kuzungumza wakati muda wake umekwisha, na vile vile hakuacha kuzungumza baada ya kuelekezwa na kiti. Vile vile mpaka sasa mbona kuna baadhi ya wabunge wanafanya makosa kama hayo. Hivyo ni vyema kujirekebisha ili kujiepusha na vitendo hivyo vya utovu wa nidhamu. Kwa mantiki hiyo, naeleza kuwa endapo swala hili litajitokeza tena, taratibu za kikanuni zitachukuliwa kwa mujibu wa kanuni ya 86 za kudumu za Bunge 2025. Kwa mantiki hiyo, namsamehe Mheshimiwa Ado kwa ugeni na kutokufahamu. Mheshimiwa Bunge, jambo jingine ni kwamba Mheshimiwa Ado Shaibu Ado mbunge katika mchango wake aligusia kuhusu taarifa za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG ya mwaka 2023/2024. Taarifa hiyo pamoja na taarifa za ukaguzi wa mwaka 2024/2025 zimepelekwa kwenye kamati za kudumu za Bunge zinazosimamia matumizi ya fedha za umma, ikiwemo kamati ya kudumu ya Bunge ya hesabu za serikali za mitaa LAC, ambayo Mheshimiwa Ado Shaibu Ado ndiye mwenyekiti wa kamati hiyo. Taarifa CAG iliporejea ipo kwenye kamati anayoiongoza na bado haijafanyiwa kazi. Kwa mantiki hiyo, nasisitiza na kuelekeza kuwa masuala ambayo yamepelekwa kwenye kamati, wenye viti wa kamati hizo hawapasi kuyazungumza masuala hayo nje ya vikao vya kamati ili kuzingatia taratibu zilizowekwa za kanuni za Bunge.
Tumefika tamati ya habari kuu ya Daily News Digital. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na X Daily News, HabariLeo_TZ, pia SpotiLeo. Jina langu Ismail Kawambwa, asante.